Mwanamke anaweza akawa anacheka, anakula, anaongea, unaweza usione chochote, kumbe ndani ya moyo wake analia, analia, moyo wake umevuja damu siku zote. Nje anacheka, nje anakuja kanisani, nje anafanya hivi, lakini ndani ya moyo wake ana machozi ya kila siku. Moyo wake una bleed kila siku kwa ajili ya wewe mwanaume. Unaua hisia zake. Na ndio maana kuna wengine akishafikia mara kwa mimi sitaki kuolewa, sitaki mwanaume sasa, aliumizwa. Katika somo la pili nazungumzia juu ya majukumu ya mume katika ndoa na familia. Waefeso sura ya 5 mstari ule wa 23. Waefeso 5:23, maandiko yanasema, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 3. Wakorinto wa kwanza 11:3, maandiko yanasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Jambo la kwanza, mume ni kiongozi mkuu wa ndoa na familia. Mume ujijue kabisa ya kwamba Mungu amekukabidhi wewe mume mambo yote yanayohusu uongozi katika ndoa yako na familia yako, yako mikononi mwa mume. Kuongoza familia. Kuongoza familia katika njia sahihi. Wako wa baba ni vichwa maji, hawapaswi kuwa waume. No, hapaswi kuwa mume kabisa. Hapaswi kuwa mume wala hapaswi kuwa baba. Hana uongozi. Hana uongozi. Uongozi wake ni hovyo. Uongozi wake ni wa kuharibu wala sio kujenga. Juzi nilikuwa narudi nyumbani, nilipofika pale getini, wakati nasubiria wafungue geti kwenye kibarabara, alikuwepo mama amebeba mtoto mdogo mgongoni, alafu na katoto kingine kadogo kako kanatembea kenyewe, alafu na kabinti kadogo kakubwa kubwa labda kana miaka labda 7-8. Sasa sijui walikuwa wamekorofishana nini huko, wanatoka. Mimi nimekuta tu na pale njiani binti kale kabinti ka miaka 7-8 kanalia. Kanalia, baba ule amekashika mkono, kanakataa kwenda. Kamedondoka chini. Yule baba alikuwa anakapiga mateke kakiwa kamelala chini pale. Mateke ya kichwa. Katoto kale kanalia kamelala pale chini. Piga teke lingine. Alafu mama yuko mbele kasimama, alikuwa anawasubiri. Mama na mtoto mdogo mgongoni na kale kingine, alafu baba ndio yuko na kale kabinti kule. Mama kasimama anaangalia hiyo movie. Katoto kanapigwa, mama amekaa kimya anawasubiria baba aje waweze kuendelea. Mimi tu kwa dakika mbili nikapata picha ya aina ya yule mwanaume ambaye nadhani mama alipokuwa anasikia maumivu mtoto alivyokuwa anapigwa, lakini mama alikuwa asubutu kuinua mdomo kumwambia baba fulani, mwache mtoto, usifanye hivyo. Alinyamaza kimya, anaangalia tu mtoto anavyopigwa mateke ya kichwa. Alafu kale katoto akakuinuka pale. Alafu baba alivyopiga mateke akamaliza, akaendelea na safari, anafuata kule mama alipo. Alafu nikamwona yule mama kakaacha kale katoto kadogo, akarudi nyuma kwenda kwenye kale katoto kalikuwa anapigwa mateke. Akaenda akakaokota. Kale katoto kakawa akataki kuinuka, akataki kutembea. Yule mama akiwa na mtoto mdogo mgongoni, akambeba yule binti, akamweka hapa. Alafu akarudi kuendelea na safari na mume wake na kale katoto kadogo.
Yule mwanaume alivyopita kufika pale kwenye kioo cha gari nilipokuwa nimesimama, nilimwangalia nikataka nimsimamishe. Roho wa Mungu akanikataza. Nikanyamaza. Lakini nikapata somo. Kama huyu ndio kiongozi wa familia, ndiye kiongozi anayefanya haya kwenye familia, which kind of a family is that? Watoto hawa kesho akija kuwa mtu mzima atakuwa na mapenzi na baba? Ndio maana leo kuna watu wako hapa Dar es Salaam, wazazi wao wako kijijini, miaka 10 anamaliza, hajakatiza kwenda kumuona. Hasikii hata hamu, hata shauku kwamba mwisho wa mwaka au nichukue likizo nikasalimie wazazi. Hakuna attachment. Hakuna kitu ambacho mzazi aliwekeza kwenye moyo wa mtoto ambacho kitamfanya mtoto amkumbuke mzazi hata akija kuwa mtu mzima. Ujue kabisa mzazi, leo watoto wako wanakutegemea, kesho wewe ndo utawategemea watoto wako. Mamangu alinizaa, alininyonyesha, alinilisha, alinisomesha, aliniogesha, alinivalisha, alinihudumia kwa mambo mengi. Leo hii anisomeshi tena. Nikitaka kusoma sasa hivi siwezi kwenda kumwomba ada mamangu. Nikitaka kula siwezi kwenda kumwomba mamangu chakula. Lakini leo hii mamangu anategemea labda mwanangu atanitumia chochote, labda mwanangu ataninunulia hiki, labda mwanangu atanifanyia hiki. Leo hii yeye ndo anategemea mimi nifanye. Kama alinitreat vibaya katika utoto, hakuna attachment. Ndio maana leo kuna wazee wanatoa malaana kila siku, malaana ya ovyo ovyo, kuwalaani watoto wao kwa sababu hawawatunzi, hawawapi gharama za maisha. Mnasahau wazee wenu huku kijijini tunanyeshewa na mvua, nyumba inavuja, hamna chakula, huku ni ukame. Mimi nawalaani. Ukuambukiza. Walipokuwa watoto, uongozi wako ulikuwa ni wa kukandamiza, ni wa kuumiza, ni wa mateso, hutakumbukwa kwa mema. Nazungumzia mume ambaye ni kiongozi mwema, kiongozi anayefuata mfano wa Yesu. Maandiko yamesema mume anatakiwa aongoze familia yake kama ambavyo Yesu analiongoza kanisa. Sasa Yesu ndio huwa anapiga mateke watoto hivyo? Yesu ndio huwa anapiga kanisa lake mateke ya kichwa? Kwa sababu mwanaume unatakiwa ufanye kile ambacho Yesu anafanya kwa mkeo. Kile ambacho Yesu anafanya kwa kanisa, wewe ndio unatakiwa ufanye kwa mkeo kama kiongozi. Kwa hiyo chukua nafasi yako ya uongozi mwanaume, lakini ongoza ipasavyo. Uwe ni kiongozi ambaye ukija hata upo au haupo hai, kesho na kesho kutwa watoto wako watasema, wow, I remember my dad, I remember my father. Unaacha alama gani kwenye mioyo ya watoto wako? Unaacha alama gani kwenye moyo wa mkeo? Mkeo anajihisi kama humu ndani kuna kiongozi, au anahisi tu kwamba humu ndani kuna bulldozer inayotuburuza na kutuumiza na kutuletea majeraha ya moyo. Kwa hiyo Mungu alikusudia mume awe kiongozi, na pia ni makosa kwa mwanamke kung'ang'ania kuongoza familia kwa nguvu badala ya kumruhusu mumewe. Wako wamama ambao wao wanataka ndio wawe viongozi wa familia. Mume hana mamlaka, mume hana sauti, mume hana sei, ni mke. Mama, ukichukua majukumu ya mumeo kuongoza, badala ya kujiletea baraka kwenye familia, unajiletea laana. Hiyo familia italaaniwa kwa sababu haiongozi na kichwa, inaongozwa na mguu.
Unaonaje siku ambayo ukakutana na mwanadamu ambaye hana kichwa, huku kwenye shingo huku umeota mguu ndio umetokeza juu kule? Sipati picha hizo mbio utakazokimbia. Kama utakimbia mbio, kwa nini unakimbia mbio? Kwa sababu umekutana na mwanadamu ambaye hana kichwa ila ana kiwiliwili. Siku moja niliwahi kusikia kwamba Sabasaba kuna kichwa cha mtu kinaongea ambacho hakina kiwiliwili. Wangapi waliwahi kusikia hivyo? Waliwahi kusikia hivyo? Sio kusikia? Wangapi wamewahi kuona? Sio tu kusikia, kukiona. Ulikiona eh? Wapi? Ulikiona wapi? Sabasaba eh. Kwa hiyo mimi nikaenda siku moja, nikaenda na wanangu, nikawaacha wanangu pale, nikamwambia kaeni pale. Sasa nataka kwenda kufanya research. Hivi wanazungumza ni ya kweli? Hivi kichwa kweli hakina kiwiliwili na kinaongea? Kwa hiyo ulikuwa unalipa shilingi 500, shilingi 1000, nikalipa. Nikaingia mule ndani kwenye lile banda. Kwanza ukiingia tu kwenye hilo banda waliozungushia matambala limezungushwa matambala meusi lote kuanzia nje. Ukiingia tu mule ndani unasikia uwepo wa shetani. Kama jinsi ambavyo ukizama kwenye roho, ukiingia nyumbani mwa Mungu unasikia uwepo wa Mungu. Ukiingiza tu mguu hivi, mwili wote, feelings zako zote, unasikia uwepo mzito wa nguvu za giza. Ndicho nilichokisikia. Na sikutaka kuomba kwa sababu nimeingia kwenye kambi ya watu nikiwa na makusudi yangu, nikasema Mungu nisaidie. Nikapiga hatua kwa sababu hawaruhusu kuingia watu wawili wawili, mnaingia mmoja mmoja tu. Kwa hiyo unaingia mle ndani yuko mtu mmoja tu anayekisimamia hicho kichwa na kichwa chenyewe. Kwa hiyo nikaingia, kile kichwa kiko kwenye sinia, ili sinia la silver, na kina midamdamu huku kwenye shingo. Na mwanzoni nikasema waongo, itakuwa huku chini ya meza kuna mtu wamechonga tu hapa, shingo imetokezea juu. Lakini ukiingia mule ndani wanakupa ile sinia. Unaweza ukaibeba hiyo sinia ambayo juu yake ndo ina hicho kichwa. Huku chini yani hamna kitu. Kichwa kilikuwa cheusi, kimevaa kofia ya Barakashia, kina ulimi mwekundu na lips nyekundu na macho makubwa kabisa yanazunguka hivi. Alafu cha ajabu, unaruhusiwa kukisemesha, kuongea nacho. Yaani sio kwamba ni kichwa tu unaangalia hivi alafu unatoka, no. Unakiuliza maswali na kinakujibu. Kwa hiyo kwanza nikashika ile sinia, nitaka niongee nacho nikiwa nimekishika hivi, nikaona mikono inatetemeka. Nikakirudisha mezani. Alafu nikarudi ndo nikaanza kuongea nacho. Kwanza kabla sijaongea nacho akaniambia, vipi blaza, mbona kama unatetemeka tetemeka? Kashtuka. Nikakijibu. Nikaambia nimeshangaa kwa nini kichwa hakina kiwiliwili na kinaongea. Akacheka sana. Alafu akatoa ulimi wake akaanza kulamba zile lips nyekundu. Alafu akaniambia, unashangaa, hayo ndo maajabu ya Mungu. Anaomba wengine wanene, wengine wembamba, wengine warefu, wengine wanene. Una swali? Nikamwambia sina swali. Nikatoka mwili unanisisimka. Hapa Sabasaba, true story. Sio ya kusikia. Maana mimi nilikuwa nasikia watu wanasema kuna kichwa hapa Sabasaba, kila mwaka kinakuja. Hata mwaka huu kimetoka, mwakani nenda. Kama una ubavu ingia mule. Kaongee nacho. Kwa hiyo nikatoka nimeshangaa. Kichwa hakina kiwiliwili. How come? Wakati ambako mke anachukua uongozi wa kuongoza familia, Mungu anashangaa. Dunia inashangaa kwa sababu mguu unawezaje kuja kichwani na ukaanza kuongea na ukaanza kutoa direction zote, na ni mguu hamna kichwa.
Uongozi uko kwa mume. Na tunasema hivi, baadhi ya misuli iko kwa mwanamume. Kwa hiyo mume akiongoza familia atasababisha baadhi ya vitu kutoka ndani mwake kwenda kwa watoto. Kwa hiyo mumeo akiwa ni kiongozi wa familia, kuna baadhi ya vitu watoto watarithi kutoka kwa mume. Kwa sababu hivi vitu ninavyovitaja kulingana na mujibu wa watafiti haviko kwa mwanamke, viko kwa mwanaume tu. Kwa hiyo mwanamke ambaye yeye anachukua mamlaka ya mwanaume anawapunja watoto wake hivi vitu, kwa sababu hivi vitu vinalithiwa kutoka kwa mwanaume. Cha kwanza ni leadership, uongozi. Misuli ya uongozi iko kwa mwanaume. Kwa hiyo baba ambaye hawi kichwa, baba ambaye sio kiongozi, atawapunja watoto wake ile misuli ya self leadership, uongozi binafsi. Watoto hawataweza kujiongoza binafsi, kwa sababu lazima wachote hiyo misuli ya uongozi kutoka kwa mwanaume ambaye ndio kichwa. Jambo la pili, mwelekeo, direction. Misuli ya direction iko ndani ya mwanaume, sio ndani ya mwanamke. Watoto wanarithi direction, mwelekeo kutoka kwa mwanaume, sio kutoka kwa mwanamke. Yaani ile kujua kwamba maisha yangu nataka yawe hivi, hiki ndicho nachotaka kuaccomplish katika maisha yangu, hiyo inatoka kwa mwanaume. Mtoto akipunjwa hiyo, atamaliza shule, atamaliza chuo, ataanza kazi na ajui direction ya maisha yake ni nini. Na jambo la tatu, wisdom, hekima. Misuli ya hekima inatoka kwa mwanaume. Na jambo la nne, discipline. Misuli ya nidhamu. Mtoto ili awe na nidhamu inategemea ukaribu wa babake. Watoto wengi ambao baba zao hawana time, hawana discipline, wana miss discipline, sababu hii ni mishipa ambayo mama hana. Katika psychology wanasema baba anachangia 82% ya kumfanya mtoto aweze kuwa mwanadamu, aweze kuwa mtu. Vile vitu vya ndani, ukiacha ada, ukiacha sijui school fees, anakula chakula, ni hivyo vyote ni vitu vya nje, inaitwa afya ya nje. Afya ya ndani ndio hii nilikuwa naizungumzia, wisdom, discipline, direction, sijui nini. Hizo 82% inatoka kwa baba, 18% tu ndio inatoka kwa mama. Kwa hiyo mama hata akijitahidi vipi kukaa na mtoto anaweza kuambukiza 18% peke yake. Ndio maana leadership ya baba ni ya muhimu katika familia.